Uhali gani mtazamaji wa Best TV? Je, ulishawahi kufikiri ya kuwa kipindi cha nyuma katika kabila la Wakurya mwanamke akipata mimba bila kukeketwa anapewa adhabu gani? Hakika aliweza kupewa adhabu nzito kweli kweli. Mwanamke ambaye ama binti ambaye aliweza kushika ujauzito bila hata kukeketwa aliweza kukiuka mila zao. Na hii leo Best TV tunaangaza adhabu ambazo aliweza kupewa mwanamke ambaye alishika ujauzito bila kukeketwa. Twende sote. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Kwanza kabisa, kipindi cha nyuma kabila la Wakurya ilikuwa ni lazima kila binti aliyefikisha umri wa kuvunja ungo lazima akeketwe. Kwa binti ambaye atakataa ama ataleta mgomo baridi kuhusiana na suala zima la kukeketwa, bas aliweza kupigwa na kaka yake, lakini pia aliweza kupigwa na mama yake mzazi. Hivyo kutokana na vipigo hivyo, binti lazima tu aweze kukubali kukeketwa. Miongoni mwa madhara ambayo walikuwa wakiyapata mabinti kipindi wakikeketwa miaka ya nyuma ilikuwa ni overbleeding, kwa maana ya kwamba walikuwa wakitokwa na damu kwa muda mwingi kweli kweli, na wengine waliweza kupoteza maisha, lakini wengi wao walipona na wengine waliweza kupata ugonjwa wa ukimwi kwa sababu ngaliba alikuwa akitumia wembe moja ama kisu kimoja kuweza kutenda kitu ambacho walikuwa wakikitenda wenyewe wakiita ukeketaji. Sasa twende kwenye swali letu la msingi. Je, binti akipata ujauzito akiwa bado hajakeketwa, nini humkuta? Linapotokea swala la msichana kupata mimba bila kukeketwa, kwa maana kwamba hajawahi kukeketwa lakini pia ameweza kushika ujauzito, kitu cha kwanza msichana huyo anatengwa na familia, na si familia tu, lakini pia ukoo mzima lazima umtenge msichana huyo. Adhabu ya kutengwa ilikuwa ni ndogo kweli kweli. Adhabu nyingine ilikuwa ni kuwatafuta vijana wenye nguvu ambao ni mashababi kweli kweli na kumkamata msichana huyo moja kwa moja. Watalazimika kumpeleka msituni, katika msitu ambao hawezi kutoka kirahisi, tena msitu wenye wanyama wakali. Lengo, nia na madhumuni, msichana huyo aweze kufia huko msituni na mwili wake uweze kuliwa na wanyamapori. Hakika basi waliweza kupelekwa msituni na huko waliweza kuliwa na wanyama wakali. Ni wachache sana ambao waliweza kupona. Wao huwa wanaamini kuwa msichana akiweza kupata ujauzito akiwa bado hajakeketwa, basi msichana huyo yeye ni mtu ambaye ana mkosi na anaweza kuleta mkosi katika familia, ndiyo maana wanamweka mbali na wengine. Lakini pia sheria nyingine ambayo iliweza kuwakumba mabinti ambao hawajakeketwa, wale mabinti ambao wanakaribia kufikia umri wa kukeketwa lakini wakaweza kufariki, ama binti akafariki akiwa bado hajakeketwa, basi binti huyo, hakika binti huyo hazikwi kabisa na familia yao husika. Familia itamsusa binti huyo ambaye amefariki bila kukeketwa na ukoo mzima utaweza kumzila, lakini inatakikana aweze kuzikwa na koo zingine ili pepo ama vitu vya ajabu visiweze kuzengea katika ukoo wao, kwa sababu binti akiwa hajakeketwa, wao walikuwa wanaona kwamba binti akifa hajakeketwa basi ni binti mwenye mkosi, hivyo hatakiwi kuzikwa na familia, anatakiwa kuzikwa na familia nyingine. Hakika walikuwa wana mila za ajabu kweli kweli, na tena walikuwa wakiweza kutenda vitu vya ajabu, lakini serikali mbalimbali ziliweza kupambania swala zima la ukeketaji liweze kuisha. Hakika mpaka hivi sasa limeisha, kama sio kupungua. Hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.